Pastor alituambia kwamba get involved in your child's life. Jua mtoto wako anafanya nini katika maisha yake. Marafiki wake ni kina nani? Wazazi wake ni kina nani? What do they do when they meet? Get involved. Na ndio maana Pastor, kumekuwa na cases zingine people get into crime at 16 years old, 17 years, 17 years. Mtu ni mkora ajabu. Mtu ni gangster. Where were you as a parent? Ndio kijana afike sasa kuwa gangster at 15 years. Where were you? It means kwamba ulimwachilia at some point you failed as a parent. Sasa sawa, hukumwelekeza. Mtoto unaingia katika maisha mengine, tumesema kuna hizi mambo zimekuja siku hizi. Tulitaja pale part 1. Mambo ya lesbianism, unaelewa?
Yes.
Mambo ya gayism ni sawa. Kule nje nasukumwa sana. Za agenda kule nje. Nasukumwa. But we are Christians. We are Africans. Ni sawa?
Yes.
Mtoto wako ndiye afike kuchagua yale maisha. As a parent, where were you? Welcome to this part 2. Tuendelea mambo ya parenting because it is a big, a big issue in today's society. Pastor, where have we failed as parents?
Yes. Nashukuru sana mtumishi. Where we failed as parents, tunaendelea nayo, na nataka nitaje jambo fulani ya kwamba dunia inajaribu kutuonyesha mambo zingine ambazo zinapendeza sana, na unapata ya kwamba kama wewe si wa kuamini Mungu, utapata ya kwamba you will be swayed away. Na hii inafanya wazazi wengi wameingia katika hiyo system. We've really failed kabisa, na ukweli tutasema ya kwamba the moment wewe kama baba uko na glass ya bia ama ya pombe kwenye meza, mtoto anakutazama pale, mtoto amegrow, is a teenage, amefika umri fulani. Unajua, lazima tuelewe hao watoto wakizaliwa kuna part wanapitia ambayo tumeongelea, lakini kuna stage pia ambayo wanafikanga, na hii stage inasumbua watoto wengi ambayo inaitwa the adolescent stage, ambaye wewe kama mzazi usipoelewa huyu mtoto mtakosana kila saa.
Stage, yeah.
Hii ndio time mtoto anatoka left, wewe unaingia na right. Wakati unaingia na right, yeye anatoka na left.
Napitana tu.
Mnapitana. Na the reason being ni ya kwamba wewe wakati fulani unakunywa pombe yako kwenye nyumba na mtoto anakutazama. Mtoto kwa sababu ako katika ile umri ambaye anajua na ameonja vitu zingine pale nje, ataona kama dadi anakunywa hii pombe, basi hata mimi inaweza kuwa mzuri kwangu. So huu ndio wakati anaanza kutafuta maarifa, na anapotafuta maarifa, anatafuta maarifa ya ulimwengu, anatafuta maarifa kwa marafiki wale, na this is the time huyu mtoto atakuwa involved katika mambo ya crime, kwa sababu anapoenda pale nje anapatana na vijana wengine ambao wanavuta bangi, vijana ambao wanakunywa pombe na wana smoke sigara. So utapata ya kwamba this is the team ambaye anatembea nayo. So mtoto wako anaenda kuchafua pale nje, anafanya mambo makuu, anafanya mambo makubwa tena mabaya, lakini jioni amekuja amenyenyekea, ako sawa. Hata unapomwangalia unaona mtoto ako sawa. Na utapata ya kwamba haya mambo anafanya kila siku bila wewe kujua.
Ni kweli.
Unaweza kaa, nataka niambie wazazi ya kwamba unaweza ishi na mtoto kwa nyumba na hujui huyo mtoto.
Kweli.
Lakini mnakula kwenye meza moja, lakini ukweli ni ya kwamba hujui huyu mtoto.
Kwa sababu ako na mambo mengi ndani yake. Na utapata ya kwamba hawa ndio wale watoto wakiwa na wazazi ambao wanajiweza, na wakati fulani amekukujia amekwambia, "Daddy, nataka around 50,000.
Ala.
Nataka niende nifanye shughuli fulani mimi na marafiki zangu." Unamwambia, "My son, I will not give you, sitakupea pesa." Lakini kwa sababu ako katika hiyo age, nakumbuka tunaongea katika teenage, ako katika age fulani ambao atapiga hesabu mara moja, "Okay, nilikuwa nataka 50,000 lakini amekataa kunipea. What will I do? I'll go to talk to my friends, niwaambie ya kwamba nyinyi mtakuja ni kama nimekidnapiwa." That is another thing which they are doing. Ya kwamba mimi nimekuwa kidnapped, nitajifanya nimekuwa kidnapped, alafu mpige muitishe pesa.
Muitishe pesa. Ransom.
So atapeana namba za wale wenye wako karibu, wazazi, ma uncles na ma aunts, simu inapigwa left and right. Akishatumia ile nini, anatupa, anawachana nayo. So it is sometimes difficult to trace. So unapata at the end of the day, kwa sababu umesikia mtoto wako ako hali mbaya, hata ushughuliki na mambo zingine, unatafuta pesa ili upeane.
Natumana.
Na watoto wengi wamefanya tabia kama hayo na wamepata pesa kwa njia hiyo. Mwingine ana organize tu wakuje kwa nyumba ili waibe. Nyinyi mkuje tu na gun, na mnapokuja kwa nyumba, dad na mom hii masaa ndio wanakuanga kwenye meza, wanapiga story. Mkiingia hii masaa, I'll alert you people. Yeye anajifanya ni kama ameenda kulala ama ameenda shughuli zake, lakini tayari amepanga na wajambazi wanakuja. So wanapoingia wanamwambia, "Tunataka pesa yote kwa hii nyumba." Who has revealed this?
Design.
Mtoto. Na kwa nini amereveal? Kwa sababu wewe mzazi kuna mahali umefail, na ulipoanguka pale mtoto akachukua advantage.
Failure.
So inatuleta kwa mambo inaitwa there is a missing parent.
The parent is there but not there.
Yes, a missing parent is very dangerous.
Okay.
Tunakaa katika wakati ambao a missing parent is in the house, na nataka niweke katika mara mbili, njia mbili.
Yeah.
A missing parent ako pale kwa nyumba, lakini yeye haonekani. Huyu mzazi very early in the morning ametoka. Haya, hata hawajuangi, wanauliza tu asubuhi, "Na daddy alikuja?"
Alikuja.
Eh, alikuja na ashatoka. Eh, ashatoka. Na unaporudi jioni, unarudi kama kila mtu ako on bed, watu wamelala tayari. So you are missing parent. You don't have time to talk to these kids.
Sure.
So wanapofanya mambo kama haya pale nje, you are the one to be blamed. Kwa nini? Because you are missing.
You didn't have time with the children, yeah.
Yes. You don't have time for them. A missing parent number two ni ya kwamba yule ambaye anafanya kazi nje. Sijasema kufanya kazi nje ni mbaya. But all through you cannot even communicate. You don't get involved on the lifestyle of your children. Ya kwamba wewe uko pale nje. Their parents siku ya leo, wacha niseme hivi, they are very busy making money. Na sijasema kutengeneza pesa ni mbaya, because for us to survive we need money.
Ni mbaya. Need that money. Eh.
For us to do a lot of things, we need that money. But nataka wewe ujione ya kwamba wewe you are so much focused, unafanya mambo mingi pale nje, hata watu wanakuheshimu, wanaposikiza hiyo jina wanasema ya kwamba, "Ah, nani nani ako sawa."
Sawa.
Lakini wakirudi kwa watoto wanasema, "Na watoto je?" Wanaulizana, "Watoto je?" This parent is missing totally. So utapata ya kwamba the moment you are not involved, you are a missing parent. Hii nyumba kuna mahali inaendelea vibaya, na utapata ya kwamba umewachia mama kazi mingi of which hawezani nayo. So hii ndio inaleta mambo ya gang, wanaenda kuingilia mambo ya uwizi na wanapata mambo zingine.
Ile mechi ingine. Asante Pastor. Nataka tukirudi after the break tuzungumzie jambo ya mambo ya technology.
Yeah. Yes.
Technology. When we were growing up, kuna mambo ya technology. I remember TV in my neighborhood, TV ilikuwa kwa mwalimu mmoja anaikuwa karibu. One teacher had a TV, black and white. So that's where we used to go, all of us.
Yes.
Tutoto village mzima used to go there kwenda kuona kuna kipindi moja kilikuwa inaitwa nini? Ya Tausi.
Yes.
Tausi ndege wangu We used to go watch that. Very fun.
Alikuwa na jamaa mwingine anaitwa Baraza.
Baraza.
Yes.
Good. Na mwingine siku nani, to watch that program. And then we used to watch wrestling. Kule kwa mwalimu bwana mbali.
Yes.
Sasa tuzungumzie mambo ya technology sasa hivi. Imeaffect aje? Imesaidiaje mambo ya parenting positively, na pia imeaffect negative namna gani? Sasa sawa. Tutaangalia tukirudi. Stay there, we are coming back. Thank you. Pastor.
Yes.
Technology.
Technology.
Technology si mbaya. Si mbaya. Imekuja na inasaidia.
Kabisa.
Na imefanya pia mambo yawe rahisi. Lakini katika ulezi sasa, parenting, hii technology imeaffect aje mambo ya parenting?
Technology, mtumishi, ni kitu kizuri ikitumika kwa njia mzuri.
Kabisa.
Wacha tuseme hivi. Na ni kitu mbaya ikitumika kwa njia mbaya. Na imeaffect so many families. Na nataka nianzie pale Joshua ananiambia jambo fulani katika Joshua 24:15. Unaposoma, I love the last words, ya kwamba as for me and my house, we will serve who?
God.
We will serve God.
Unasema Joshua ngapi?
Joshua 24:15. Unaposoma unaelewa Joshua is bringing the idea of a family.
Sure.
Joshua analeta mambo ya familia, kumaanisha ya kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa anaelewa na anajua ya kwamba Mungu amembariki na familia. Na katika hii familia Joshua alikuwa na bibi, alikuwa na watoto, labda wafanyikazi pia pale. For Joshua to say as for me and my house, sio yeye peke yake, kumaanisha nyumba yake mzima anawaleta pamoja.
Kweli.
So mahali teknolojia imefanya tendo kinyume na labda vile watu wanaangalia, utapata ya kwamba technology imeharibu. Utapata ya kwamba kuna wakati fulani unaweza kumbuka there was kipindi ambayo ilikuwa inajulikana kama The Bold and the Beautiful.
Good.
And the Bold and the Beautiful haungekaribia. Ni wazazi wako tu wawili wangejiseti mahali wanaona The Bold and the Beautiful.
Ilikuwa inakuja late by the way. Past 9.
Kama watu wamelala tayari.
Kama watu wamelala, yeah.
Lakini ungefanya makosa kupitia karibu tu, ati umeonekana tu nguo yako imeonekana mahali, ungetandikwa ile hujawahi ona. So utapata ya kwamba hiyo ilikuwa yao.
You know, during that time, Pastor, tulikuwa tunafukuzwa kama kuku. Yaani tuende tukalale.
Endeni mlale.
Sana kuku zikifanya hivi. Tulikuwa tunafanya hivyo, nendeni mkalale wewe, nendeni mkalale. Kumbe wazazi wanajua they want to watch that program.
Wanajua chenye inakuja.
Yeah, ni kweli.
Lakini unapata ya kwamba there was that respect. Ya kwamba wewe ulikuwa unajua hapa siwezi kanyaga, na hapa nikipita itakuwa mambo ingine. Lakini siku ya leo tunapita tu, unakanyaga tu, hata hakuna mambo watu wanaweza sema. Na utapata ya kwamba mtoto alikuwa ya watu of the village.
Kabisa.
Ya kwamba ukifanya makosa, yule mama ambaye anatoka pale, yule baba ambaye anatoka kwa ile boma pale chini, akikuona unapofanya makosa, anakutandika kama mtoto wake kwa sababu umefanya kosa. Lakini siku ya leo unapotandika mtoto, even the children of today, they will tell you, you will meet my lawyer.
Sure.
Mtoto mdogo anakwambia tayari ako na lawyer. You will meet my lawyer.
Yeah.
Wait and see.
Mtoto moto. Na pastor, ni hapa, ni mambo ya technology.
Yes.
You get to a house. Nyumba za siku hizi bwana. Nyumba za siku hizi unapata baba, mama, watoto. Wameketi pale. Wote, yani familia mzima.
Yes.
Wanaona soap opera, soap. Wote juu. Unaangalia mzee na shida, mzee, hata wewe mzee, unaangalia soap opera wewe. Yaani huna time hata kuonyesha mtoto hii, watoto, hii ndio kitu ambayo inafaa muone.
Hii hamfai, hakuna, hatuna siku hizi hakuna tofauti bwana. Unaona watu wanafanya vitu zao kwa TV pale na umekaa tu hapo. Mpaka unashinda kuelezea mtoto ni kipi kizuri, ni kipi kibaya. I think that this is where we have lost it. You get to a house, you find a parent, mama ako kwa simu, baba ako kwa simu, watoto wako kwa simu. Jioni tu amekula supper, amemaliza, na everybody's on their phone bana. What is happening?
Nashukuru sana. The devil is so cunning. Unaposoma Mwanzo 3, hapo ndio ameanza kufanya vitu. The devil is so cunning. Unapoangalia system ya dunia sasa hivi, utapata ya kwamba people are so much focused katika mambo yale shetani anataka tufanye. Na the devil has gone to the highest level. Akagundua ya kwamba kuna mambo zingine ambazo akileta watu watakuwa focus katika mambo hayo. Ndio maana mambo ya technology imekuja, na mambo ya technology imesaidia watu wengi, kwa sababu kitambo hatunge communicate jinsi tuna communicate.
Kabisa.
Na watu wamekuwa werevu kiasi ya kwamba kwa sababu wamepewa akili na Mungu, wakatengeneza apps mingi ambazo zinatusaidia katika communication. Ndio maana siku ya leo utapata WhatsApp, utapata Messenger, utapata Facebook, 2go, Twitter, ziko zote. Na utapata kwamba itakuwa rahisi unapotaka kufanya communication na yule ambaye ako mbali. Sasa hivi unaweza kuwa kazini na mke wako ako nyumbani, mnaweza ongea mkionana. Mnaongea mkionana. Technology has really helped.
Ndio video call.
Video call.
Yeah.
Mnaongea vizuri na mnamaliza mambo. Video call, technology imetusaidia kwa sababu sasa hivi unapotaka kuwa na mkutano, hata mkutano inafanyika US, you go to Zoom na inakusaidia.
Unafanya tu.
So on the other side of the technology, we have to appreciate ya kwamba imetuletea mabadiliko kubwa tena sana katika maisha yetu.
Kabisa.
But on the other side now I want to talk of how it has affected so many families. Nataka nikwambie mtumishi ya kwamba kuna familia wengi, mke pamoja na mume wamewachana kwa sababu ya simu. Why? Kwa sababu most of the time ni saa very late, ni usiku, lakini utapata ya kwamba mzee bado amepanga watu kama 100 ama watu kama 50 wako pale wanachat, wanaongea. Na utapata ya kwamba wanasema mambo mengi sana. Na utapata ya kwamba huyu hana haraka ya kwenda kulala. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo muhimu bado anafanya. Na you will bear me witness ya kwamba kuna wengi ambao wakiwa kwenye chat technology wanafanya mambo zao, na usiku imefika, hata akiingia kwenye bedroom, wazee wengi na tena wamama wengi, wacha nitumie both, utapata ya kwamba mtu anakuja ni kama ni mwizi, anaingia kwa style fulani isijulikane bado alikuwa awake. So utapata ya kwamba anakuja akicreep pole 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 pole, na aingie kwa blanketi, mtu asikie tu kumbe ulikuja.
Ingie kwa bed. Oh, atasikia, atajua asubuhi.
Lakini hajui ni saa ngapi ulikuja. So unapata ya kwamba mambo kama haya, the devil has brought them to take our attention. Ya kwamba, okay, you have got nothing to do katika hii period ya masaa. Hauna kitu ya kufanya. The devil is telling you, okay, I've got something for you. Get into your phone. There are so many things you can do. Chat. Salimiana pale. Angalia watu pale. Na utapata ya kwamba at the end of the day, imeweka ile familia katika hali mbaya. Kitu fulani ambayo technology imeharibu familia mingi sana ni kitu ambayo tunapigana nayo ambayo inajulikana kama TV.
TV shida.
TV utapata ya kwamba watu wanapigana kwa nyumba kwa sababu kila mtu ako na show yake. Na it happens that hiyo show inafanyika katika the same time. Ya kwamba the same time baba anataka kuona news is the same time mama ako na ile kipindi yake katika channel fulani. At the same time yule msichana wako pia ako na channel, ako na kipindi yake of which anafaa aone the same same time.
Yeah.
Na yule kijana pia kuna ball inaendelea.
Kuwatch, yeah.
So TV ni moja, lakini nyinyi wote mnataka kutazama hii. So vita inaanzia pale. Wakati umechukua remote na ukaweka channel yako ambayo unataka kuona news, mama anakuwa juu kwa sababu umeharibu ile, kuna system vile wanafuata hiyo series.
So umekosea mahali, vita inaanzia pale. Wakati umemwambia kijana, "Wewe zima hiyo, nataka kuona news." Na hata watoto wa siku hizi hawaogopi, watakwambia mbeleni mwako, hata watasimama wakikuangalia, wanakwambia, "Daddy, it is my time It is my time na TV.
to watch.
So please,
Daddy, go and sleep.
Tusisumbuane." Na tena mtoto ndiye anakupanga. Anakwambia, "It is your time to sleep." Tena anakuremind ya kwamba tomorrow morning you will be leaving for work.
What? Don't be late. Don't be late.
So, enda ulale. Enda ulale. Yeah. So unapata ya kwamba it is a scramble, lakini katika nyumba moja watu wanapigana. At the end of the day, what are these children learning from you people? Ama imekuwa watu wawili, wewe na mama, mnabishana katika TV. Hao watoto wanapowaangalia wanashangaa, na daddy na mami, tabia gani hii? Kwa sababu sio kawaida. Na utapata ya kwamba imeharibu familia mingi. Wacha nikwambie, hii simu ni mzuri. Na hii simu saa hizi tumewachia watoto. Tunapowachia watoto, wanazorora, wanaingia ndani. Wengine hata wana watch pornographic films kwenye simu zetu. Wengine wanapigania vipindi zingine, hata wanazifuata. Watoto wadogo, they know about love. They can explain to you jinsi nani anapenda nani, jinsi walikutana. Na utapata ya kwamba mtu anakaa mpaka saa 8, saa 9 usiku, bado anafuatilia kipindi fulani, kwa sababu lazima aone. Asipoona atakuwa mgonjwa. So haya mambo yote ya technology imeharibu familia mingi, lakini ikitumika kwa njia mbaya. Inapotumika kwa njia mzuri pia inaleta mambo mazuri katika familia.
Asante sana, Pastor. Mzazi, umesikia mambo ya technology si mbaya. Ni vile wewe unaitumia. Sawa, ni vile wewe unaitumia. Kama juzi, Pastor, ningekupatia mfano. Kulikuwa na story hapa ati msichana alipatana na boyfriend kwa nini? Kwa simu tu, mambo ya Facebook. Kapatana na yeye, hawajaionana, they've never met. But they just met. And the picha ambazo alitumia kwa Facebook ni tofauti sana. So they planned a date. Jamaa akawoo this lady, akawoo this lady, akampeleka date. Kumbe hakuwa mtu mzuri. Somebody had come, okay, they came from abroad. Wakaja huku, na they ended up misusing this young girl. Ni mtu mzee, ni mtu mzima. Unaelewa, lakini ameweka pale picha ya kijana mdogo. So watoto wanakuwa misled na hizi mambo za technology. Let us guide them. What the pastor is saying, let us guide them. Usiwakazie, but be there to guide them. Sawa? Get to know what your child is doing with that phone that you bought. Sawa? Or else you lose them. And as parents, we have lost our children just by being careless. So coming back na tusikie mambo mengi zaidi. Stay tuned. Kuna hili jambo lingine sasa ambalo pia limekuwa likinisumbua ama nimekuwa nikisikia wazazi wanakabiliana nalo.
Yes.
Kuna hii mambo ya parenting now, our children who are in different ama at different what, age groups, unaelewa?
Yeah.
You know, your child was 6 years old.
Yeah.
There's a way unamwangalia how you parent. Now they are 12. Now they are 18. How should we now be, what should we do now? Ama tuwe na hekima gani ya kuchunga watoto katika hii miaka sasa? Ndio usimwangalie mtoto wa class 8, mtoto ambaye ako 18 years. You want to treat them the same way you treated them when they were 6 years old.
Yeah.
Hebu give those tips.
Nashukuru sana. Kitu moja lazima tuelewe ni ya kwamba mtoto anaanzia pale akiwa tumbo la mama lake.
Kweli.
Na akiwa pale ndani, kuna mambo nyingi anaelewa sana. Na hata sauti ya baba yake. Baba unapoongea, mtoto akiwa ndani anasikia. Na anaelewa daddy ameingia akiwa tu pale ndani. So from that 0 age to tuseme mpaka miaka 5, utapata ya kwamba you will train this child totally different, na kuna stages.
Ambazo wanakuja nazo. Akiwa bado pale mdogo amezaliwa, this child bado haelewi mambo mengi, and this child requires your guidance. Guidance in that utakuwa unamsaidia ili aelewe mambo zingine.
Haswa.
Ndio maana utapata ya kwamba mtoto amepelekwa pale, wacha tuseme kama ni shule, ameanzia pale chini. Kwa nini aanzie pale chini? Kwa nini asiende tu class 8 direct?
Direct, ni kweli.
Ni kwa sababu kuna mambo zingine lazima aelewe na kuna mahali anaanzia. So mtoto akiwa mdogo pale miaka chini ya 5, 1 up to 5, kuna jinsi ya kumtrain. Don't shout to this child. That is one thing. Ya kwamba wazazi wengi, we shout to the children. Wakati wowote umeshautia mtoto mdogo yule, you've affected the mind of that child. Hiyo kitu itakuwa, kwa sababu at that age it is very tricky, kwa sababu watoto wanashika vitu haraka. Chenye umefanya inaingia kwa akili direct na haitoki. So wakati umeshout, yeye atajua ya kwamba hii kitu itamsumbua katika maisha yake. Kwa nini nilishautiwa? The second thing ni ya kwamba direct huyu mtoto at that age, ya kwamba bado haelewi mambo zingine, direct na umwelezee na aelewe. Inapofika stage fulani ambayo sasa pale amepita, kuna stage 2 ambayo tuseme imeanza miaka 6 mpaka pale 10 ama 12. Kuna kitu lazima tuelewe ya kwamba hao watoto sana sana wa siku hizi wanajua mambo na upendo mapema. Utapata ya kwamba mtoto ako miaka 6 ama 5, lakini tayari anajua nani anapenda nani, na wameanza kujua mambo ya na mapenzi. So katika this age, hao watoto they are very fishy. Ya kwamba their programs watakuwa wanaona kwa TV, watu wanakisiana, watu wanahagiana, watu wanasema "I love you." So they will be so much focused. Nataka uangalie hata mahali huko kwa boma, kwa nyumba, utapata ya kwamba hao watoto most of the time they are so focused on what is happening.
Yeah, sure.
Because at this age they want to see. Wanataka kuona, na yale wanataka kuona, sometimes they want to experiment. Na katika ile hali ya kuexperiment, ndio unapata ya kwamba mambo mingi zinafanyika. So there's another point inatuambia ya kwamba adapt, ya kwamba you adapt your parenting to fit your child at that age. So at that age utasumbuana na mtoto sana, mtasukumana, utamwambia hii, hataki kuelewa, anafanya kinyume. So ukiwa mzazi mwenye haelewi mtoto, utakuwa na shida kulea huyu mtoto. So you adapt the best system to fit that child.
Sure.
So utapata ya kwamba that age utakuwa unachapa mtoto sana. Ukiona mzazi umechapa mtoto sana na anarudia the same same thing, kumchapa sio suluhisho.
Kabisa.
There is something that you need to do. So adapt a new idea. Huyu mtoto nimemchapa sana, lakini habadiliki. Si ati habadiliki. The approach that you are giving towards that thing, it is totally wrong. Wewe kama mzazi ujue ya kwamba at that age is very critical. Tunapotoka pale, mtumishi, tunatoka pale, utapata sasa from that age 10 or 12 to 18, it will cover that adolescence age ambaye watoto wengi, they feel what they are doing is right.
Sure.
Na I want you to know as a parent ya kwamba at this age, huyu mtoto utasumbuana na yeye, na this is the time wazazi wengi wanasemanga, "Huyu si mtoto wangu. Huyu Huyu mimi simjui."
sikuzaa huyu mimi.
Na mzazi anaweza kukataa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu umemchosha.
Kabisa.
Yale mambo, hii ndiyo period, nataka kukuambia, this is the period ambayo you will be handling cases. That period. Hapa ndio utakuwa umeletewa maneno, umeletewa kesi fulani, mtoto wako alionekana akivuta bangi, alionekana wakipiga watu ngeta, alionekana shule sijui amepiga mwalimu, alidunga mtu kisu, sijui alichukua nini wa mtu. So that age, it is full of cases that are being brought to you as a parent.
Sure.
Mpaka wakati fulani unasikia kama umechoka na hutaki kusikia mambo ya huyu mtoto. Ndio maana unasikia watu wengi wanaongea, Mambo machafu juu ya watoto wao kwa sababu hawaelewi tena. Another point says explain your rules and the decision. At this age, watoto wanataka kuelewa. Bring the rules and regulations katika hii nyumba, kwa sababu huyu ni mtoto ambaye utamwambia by 6 ukue kwa nyumba, lakini atakuwa anakuangalia anasema, "We buda, kichwa yako ni mzuri."
Six ni
Mnabishana, kwani mimi ni kuku?
Kabisa.
So utapata ya kwamba huyu mtoto anarudi kwa nyumba saa 3. Kwa nini? Kwa sababu anaona your age mates. Mko anaona ni mrefu hata kukushinda, anaona sasa wewe unaniambia nini? So katika this age hao watoto watakuwa wanafanya kila kila jambo. Hapa ndio sasa kuna ile timu mbaya, wameshikana na wale wabaya, wanafanya chenye wanataka. Hapa ndio kuna cases mingi zinaletwa. Hapa ndio kuna mtoto hata ndani ya nyumba atakufanyia vituko na mambo mengi sana, lakini as a parent utakuwa unashindwa, sasa hii nitakuwa na handle aje? Ndio maana unapata ya kwamba when we are doing what is called parenting, it has got stages, and all these stages has to be followed. Treat your child with respect.
At that time.
Jinsi unataka huyo mtoto akupee respect, hata huyu mtoto wewe pia mpe respect, kwa sababu the moment umeanza kumfanyia vitu mbele ya watu, hawatakangi.
Hataki madharau.
Kwa sababu at that age anaona ya kwamba umemuingilia sana, so he or she will feel bad ya kwamba umemfanyia kitu kama hiyo mbele ya watu. So they also need to be respected. So wakati wowote unapofanya kitu juu ya mtoto wako, ujue ya kwamba the end result itakuwaje. They also need respect.
Very important. Si wazazi tu wanakuwa respected, hata watoto pia wanakuwa respected.
Yes.
Asante sana mwalimu. Pastor, sasa we are parting shot. Tupatie yale maneno yako ya mwisho yale ungependa wazazi waweze kuyashika. Tumekuwa na two parts ya hii show. Tupatie ile mambo ambayo ungependa wazazi wayashike na iwasaidie katika maisha yao ya kulea watoto wao.
Nashukuru sana. Kwa wazazi, ningependa niwaambie hivi ya kwamba parenting, it is not an easy work. Kulea sio jambo rahisi kabisa, na it requires your time, ya kwamba wakati wowote unapofanya mambo na parenting, kuwa na what is called time. Pea hawa watoto time. Parenting needs something which is called understanding. If you are going to understand your children, then you are going to do it smoothly, kwa sababu haya ndio mambo zingine tunakosa pale. Parenting requires something called communication. Wakati wowote ukiwa na watoto pale, communicate to them. Jua ya kwamba hii wamefanya si mzuri, waambie wajue ya kwamba unapomchapa, unapomrekebisha, mwambie shida, mwambie tabu ni nini, ili ajue. Na tukifanya haya yote na tuwachie Mungu na tuwaweke kwenye ombi, then tutajua ya kwamba Mungu atawalinda katika maisha yao wanapokuwa. Na wewe kama mzazi, Mungu akupee hekima ili ujue jinsi ya kulea watoto. Mungu awabariki.
Asante sana. Asante sana mtumishi kwa mafundisho mazuri ambayo umetupatia jinsi ya kuwalea watoto wetu. Kuna ile fungu ulisoma la 20, ni Proverbs 22 verse 6 ambayo inasema, "Train up a child in the way he should go, and when he is old he will not depart from it." As a parent, we have to make a deliberate decision. Sawa, that you have to take care of our children. Train them. Hata kama wataharibika kule mbele, but you as a parent, you have played your role. Sawa? Utakuwa umewasaidia wakakua katika hali nzuri. Ndio Biblia inasema kwamba train them. They don't forget about it when they get old. They won't. Nasema kwamba, let me read again. It is Proverbs 22 verse 6. "Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it." Okay? We lose our children, and our children get into these issues. Mambo ya lesbianism, mambo ya gay, mambo ya ukora, Unaelewa? Kuwa wakora wa bunduki inaitwa nini? Gang, wengine into gangs mbaya mbaya. Wengine mpaka wanaingia hizi mambo za Al-Shabaab. Unaelewa? It's because as parents we lost them at a tender age. Tuliwaacha. Amezungumzia vizuri akasema kwamba hata kama unafanya kazi mbali kama mzazi, create that time, make deliberate that you have some good time with your children. They need your guidance. They need to see a father figure in that family wa kuwasaidia. Even for the single mothers, you still have a role to play. Unaelewa? Usiwachilie tu watoto wako, guide them. Show them the way. Sasa ikiwa utaharibika na mbele ni sawa, but kutoka kule chini umefanya kazi yako. Toka kazi mapema, njoo nyumbani, kaa na watoto wako uone vile wanakuwa. Get to know their friends. Get to know what they do when they meet as friends. Tumeelewana? Let's do our best. Thank you very much, Pastor, for creating your time and coming to our show.
Thank you so much.
Najua tumebarikiwa sana na mafundisho yako. And thank you very much for you again for staying there and listening to our stories. We ask you humbly, please share. Sasa subscribe, show pia iweze kugrow na pia iweze kufikia wengi. I want to thank you very much for being there. Tumeona, tumejifundisha into part 1, part 2, na imekuwa ni nzuri sana. We still promise you a lot. Na about tulete wageni. I think he's going to come back because we want to do this family life thing for some time. Unaelewa, to cover vitu kadhaa. We'll do mambo ya dating for young children. Okay, young what?
Young adults.
Young adults. Mjue dating inafanywa namna gani. Tumeelewana? We also want to look at what happens in marriage. In marriages, ni sawa, after getting married, what happens? The early stages in marriage and katikati pale, and for those who are now old, who have been in marriage for some time, I want to see what happens and how we can get to hold our families together. Ni sawa? So baki pale. Tumekupangia mengi mazuri, but we're asking for your support. Subscribe and share so that this thing grows. Ni mimi wako John Karani, ukipenda ni PDG. Mungu akubariki sana. Adios.